الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الكرام، أولا أوصيكم جميعا ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم سنكون في أهم العناوين: عامل الناس بأخلاقك ولا تعاملهم بأخلاقهم. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia swala na salam kiongozi wa umma wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamefaulu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba ya Ijumaa ya leo tutakuwa na maudhu amili nasa bi akhlaqik, amiliana na watu kwa tabia zako wewe, wala tuamiluhum bi akhlaqihim, wala usiamiliane na watu kwa tabia zao. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliamiliana na watu kwa tabia alizokuwa nazo yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsifu akamwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Na katika aya nyingine akamwambia, fabima rahmati minallahi linta lahum, kutokana na rahma itokayo kwa Mola wako umekuwa ni mlaini kwa wao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb, ungekuwa ni mkali ni mgumu wa moyo, lanfadhu min hawlik, wangekukimbia walioko pembezoni mwako. Laiti ungeendana na tabia wanazoishi nazo wao, wangekukimbia pia vile vile. Fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri, wasamehe, watakie msamaha, watake ushauri katika mambo yako. Lakini wa idha azamta fatawakkal ala Allah, pindi ukiazimia kwenye jambo tawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, as-sahabiyu alwahid alladhi dhukira ismuhu fil Qur'ani al-Karim, sahaba mtukufu ambayo jina lake limetajwa kwenye Qur'ani tukufu, huwa Zaid ibn Haritha radhiyallahu ta'ala an. Wama qiswatu Zaid ibn Harith, ni kipi kisa chake cha Zaid ibn Harith mpaka kutajwa kwenye Qur'ani tukufu, na tunajifunza nini juu ya kisa hicho? Zaid ibn al-Haritha, khutifa Zaid min ummihi wa hiya fi tariqiha li ziyarati ahliha. Zaid ibn al-Haritha siku moja wako na mama yake. Mama yake yuko na safari ya kuelekea nyumbani kwao kwenda kuwatembelea. Kama ilivyo kawaida wanawake, akiwa kwa mume wake, ipo siku atatamani kwenda kutembelea nyumbani kwao. Wakiwa kwenye ile safari, Mara wakavamiwa na majambazi na lusus, wezi, wakamnyakua Zaid ibn al-Harith wakakimbia nayo. Wakati huo wakana umruhu ana dhaka ma yuqaribu bi 8 sanawati, umri wa Zaid ibn al-Haritha wakati huo ulikuwa ni miaka 8 au inakurubia miaka 8 haijatimia. Akaibiwa na hawa watu. Walususu alladhina khatafuhu, wale wezi waliokimbia nayo, bauhu fi suqi Ukadh, wakaenda wakamuuza sokoni, wakamuuza kwenye soko la Ukadh. Washtarahu Hakimu ibn Hizam, akaenda mnunuzi mmoja anaitwa Hakimu ibn Hizam, ni mmoja katika maswahaba, lakini wakati huo alikuwa bado hajawa ni sahaba. Akaenda akamnunua Ibn Khuwailid. Baada ya kumnunua Zaid ibn Haritha akabaki nayo kwa muda. Wa ahdahu liammatihi Khadija bintu Khuwailid baada zawajiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Khadija ibn Khuwailid bintu Khuwailid kuolewa na Mtume, Hakimu ibn Hizam akampa yule mtumwa ambayo ni Zaid ibn Thabit, ashakuwa katika hali ya utumwa kwa sababu alinunua sokoni, akampa yule mtumwa kama zawadi. Akamwambia, maadamu we umeolewa unaenda nyumbani kwako, basi nakuzawadia, nenda na huyu mtoto. Fawahabatuhu linnabii. Lakini Khadija baada ya kuolewa na Mtume alikuwa amepewa kama zawadi na Hakimu ibn Hizam ambaye ni ya Zaid ibn Haritha, na yeye akaitoa zawadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadahu linnabii, fawahabatuhu linnabii sallallahu alayhi wasallam. Khadija akampa Mtume, akamwambia huyu kijana yuko kwenye miliki yako kuanzia leo. Waasha maahu fi baitihi. Zaid ibn Haritha akaishi na Mtume kwenye nyumba yake. Wa hadha qabla alislam, na ilikuwa ni kabla ya Uislamu. Hata Mtume lam yub'ath ba'd, hata Mtume wakati huo bado hajapewa utume. Basi faabuhu Haritha wa abnauhu wa amamuhu Zaid, baba yake Haritha na ndugu zake na baba zake wadogo, kanu yabhathuna an, walikuwa wakimtafuta Zaid fi kulli makanin, wanaenda kila sehemu. Fama wajaduhu, wamemtafuta hawajampata. Fama wajaduhu, hawakumpata. Walam yakun hunaka qanawatu tawasul, wakati ule hapakuwa na vituo vya matangazo, wakati huo hapakuwa na vituo, vyombo vya magazeti vya kutangaza. Lakini wal-i'lamu ghaira shi'r, hapakuwa na matangazo zaidi ya mashairi, kwamba ukifika mwisho wa mwaka watu wanakusanyana mahala kwenye sherehe zao, basi wanaleta zile unshuda, wanaleta yale mashairi ya rathaa au mashairi ya kupoteza au mashairi ya tijara na mfano wake. Baba yake na Zaid ibn Haritha wakati wakiwa katika ule musim, alienda akaimba mashairi yafuatayo. Akasema hivi: bakaitu ala Zaidin walam adri ma faala ahayun yuraja am ata dunahu alajal fawallahi ma adri walastu bisailin aghalaka sahalul ardh am ghalaka aljabal. Akasema hivi: bakaitu ala Zaidin walam adri ma faal, nimelia nalizwa na Zaid, lakini sijui kafanyaje Zaid, kilichomsibu Zaidi ni nini? Ahayun yuraja, je, yuko hai anatarajiwa kuishi? Am ata dunahu alajal, au amefikiwa na umauti? Fa wallahi ma adri walastu saili bisaili, sijui na sina wa kumuuliza. Aghala sahalul ardh am ghala aljabal, je, amepelekwa na mito ya ardhi akafukiwa kwenye ardhi, au ameangukia kwenye majabali akafunikwa na mapango ya majabali? La adri aina huwa, sijui zaidi yuko wapi. Wa fi yaumi min al-ayyam, baada ya kusikika maneno haya watu wakajua kwamba kumbe Zaidi amepotea siku nyingi.
Siku miongoni mwa masiku kuna msafara ulienda Makka. Ule msafara ulipokuwa Makka, wa fi yaumi min al-ayami kana qaumin yatufuna haula al-Kaaba. Siku moja kuna watu wanafanya tawafu pale al-Kaaba. Wakiwa kwenye ile tawafu, farau Zaidan fasaluhu, wakamuona Zaid. Mbona huyu ni Zaidi anayetafutwa na tumesikia mashairi yake kwenye musim. Wakamuuliza, a anta Zaid, wewe ndo Zaidi? Qala naam, ana Zaid. Asema ndiyo, mimi ni Zaid. Qalu abuka hafiyat aqdamahu yabhathu ank, baba yako mpaka hivi sasa amemaliza viatu kwa kukutafuta wewe. Mpaka hivi leo baba yako atembea peku, hana viatu, vimemalizika akiwa anatembea kukutafuta wewe. Kumbe wewe unaishi hapa bwana. Qala, akasema ana aishu fi baiti rajulin ismuhu Muhammad ibn Abdullah. Akawaambia mimi naishi kwenye nyumba ya mtu mmoja. Yule mtu jina lake anaitwa Muhammad ibn Abdullah min Bani Hashim min Quraish, katika ukoo wa Bani Hashim, wao ni Makuraish. Ablighu ahli anni bikhairin wa fi salam, akawaambia mkawafikishia nyumbani kwetu, waambieni watu wangu mimi niko salama, ni mzima, lakini niko kwenye kheri kabisa, sina shida. Rajau ila Haritha fa akhbaruhu alkhabar, hawa watu walirejea kwa Harith wakamueleza habari ya mwanawe kwamba mtoto wako tumemkuta Makka bwana, tumemkuta anazunguka anafanya tawafu pale Alkaaba. Fajama a'mamu Zaid wa ikhwanuhu, baba yake akafanya kuwakusanya baba zake wadogo na Zaid. Watawajahu ila Makka yuriduna Zaid, wakaelekea katika mji wa Makka wanataka kwenda kumkomboa Zaid. Liyaftadu bihi Zaidan, ili wakamkomboe Zaidi bihadhihi alamwal, kwa mali hizi. Bahathu an baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakatafuta nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana qabla alb'itha, na wakati huo bado hajapewa utume. Hatta wajaduhu, wakaipata nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqara'u albaba, wakagonga mlango. Wastadhanu bidukhul, wakataka idhini ya kuingia. Fadakhalu, wakaingia. Falamma altaqau binnabii badau yathnuna ala Bani Hashim wa Abdul Muttalib. Walipoingia kwa Mtume wakaanza kusifia ukoo wa Bani Hashim pamoja na Abdul Muttalib, wakawasifu kwa sifa nzuri. Yuqaddimuna thana hatta yuqaddimu talaba, wakamsifia kwa sifa njema ili waweze kutanguliza ombi lao. Unapoenda kwa mtu kwanza umpe maneno mazuri kabla hujaanza kusema shida zako. Na wao wakaenda wakawasifia kwa sifa njema kabla hawajafikisha ombi lao. Kisha baada ya kusifu wakamwambia Bwana Mtume, wa anta jadduka Abdul Muttalib, wewe babu yako ni Abdul Muttalib. Wa antum ashabul karam, na nyinyi ni watu ambao ni wema, walwafa, na mnapenda kutekeleza mambo yenu. Wa antum ashabu arrafada, ninyi ni watu wa uongozi. Wa inna lana indaka ghulamun, lakini sisi kuna kijana wetu yuko kwako, kijana wetu yuko kwako. Waqad ataina bihadhihi alamwali lifidyatin, tumekuja kwa mali hizi tumkomboe kijana huyo, tumchukue. Faqala man taksuduna, Bwana Mtume akawauliza mnamkusudia nani? Qalu, wakasema Zaid ibn Haritha, ana abuhu wa haulai a'mamuhu wa ikhwanu. Baba yake na Zaidi akasema tunamkusudia Zaid ibn Haritha, mimi ni baba yake na hawa ni baba zake wadogo na hawa wengine ni kaka zake. Kwa hiyo tumekuja ili tumkomboe na mali ni hizi hapa. Waqad ataina bihadhihi alamwali lifidyati, tumekuja kwa mali hizi kumkomboa. Faqala alayhi salatu wassalam, angalia tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala adullukum ala khairin min dhalika, nisikuonyesheni jambo ambalo ni bora kuliko hili mnalolitaka hivi sasa. Ala adullukum ala khairin min dhalik, nisikuonyesheni juu ya jambo ambalo ni bora na ni aula kushinda hili mnalolitaka hivi sasa. Qalu wama dhak, wakamuuliza Bwana Mtume ni jambo gani tueleze. Qala, akasema nati bizaidin wa nukhayiru, tunamleta Zaidi hapa mbele yenu alafu tunamkhiarisha.
Ima muondoke naye, ima abaki na mimi. Nukhayiru, tunampa khiari mwenyewe. Fa in arada an yadhhaba ma'akum, kama atachagua mwenyewe aondoke na ninyi, basi yadhhabu walakumul mal, ataondoka na mtachukua mali zenu, na wala mimi sitochukua chochote. Angalia tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu alinunuliwa kwa gharama, ametunzwa kwa miaka, amepata kila aina ya huduma, amepata na mafunzo, lakini bado awaambia watu kwamba mimi nitamleta akhiari mwenyewe. Kama atataka kuondoka na ninyi, mtamchukua, mtaondoka na mali zenu, wala sitochukua hata shilingi moja. Wewe lea mtoto wa mtu miaka 10 leo hii, lea mtoto wa mtu msomeshe, alafu unamvalisha, unamlisha, wamekuja wahusika wanamtafuta. Je, utawapa bila kudai chochote? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mtaondoka na mali zenu, mtamchukua na mwenyewe. Wa in arada an yabqa ma'i, lakini kama atataka kubakia na mimi, basi yabqa ma'i walastu bitarikin rajulan yuriduni, atabakia na mimi na wala mimi sitomwacha mtu ambaye ananitaka mimi. Qalu ansafta ya Muhammad, wakasema kwa hili Muhammad umetenda uadilifu. Nini wanakusudia? Wanakusudia mtoto kwa baba lazima atakimbilia kwa baba, mtoto kwa ndugu lazima atakimbilia kwa ndugu, lazima atawakimbilia baba zake wadogo. Hawezi akabaki kwenye ubudia, hawezi akabaki kwa mtu asiyemjua wala sio nasaba yake, alafu ni wambali nayi idar ni wambali. Wanajua lazima mtoto atatuchagua sisi wahusika, hawezi akamchagua Muhammad. Wakasema qad ansafta ya Muhammad, umefanya uadilifu katika hili. Maanake wamepata rajaa kwamba mtoto wetu tunamchukua Zaid. Faatau bizaidin, Zaidi akaletwa mbele yao. Falamma raa abahu wa amamahu wa ikhwana, alipomwona baba yake kawaona ndugu zake, kawaona baba zake wadogo, baka Zaidi alilia, baka Zaid akalia Zaid. Wahtadhanahu abu, baba yake akamkumbatia akawa akimnyamazisha. Wa kana mawqifan muathiran min arwa'i almawqif, hii hali ilikuwa ina athari kubwa. Miongoni mwa maeneo yaloleta athari ni hii hapa. Faqala Haritha, Haritha akamwambia mwanawe Zaid, ya bunayya, ewe mwanangu, inna ataina bihadhihi alamwal, sisi tumekuja kwa mali zote hizi unazoziona, lengo likai naftadika anil ubudiyya, ili tukukomboe kutoka kwenye huu utumwa. Haulai ikhwanuka wa amamuka, hawa ni kaka zako na baba zako wadogo. Waqad akhbarana Muhammad bi anna al-amra biyadi, alafu Muhammad ametuambia hili jambo liko kwenye mikono yako. Kwa hiyo wewe unaweza ukakhiari mwenyewe uondoke na sisi au ubaki na yeye. Madha qala Zaid? Akasema Zaid radhiyallahu an, qala bal abqa ma'a Muhammad, asema mimi nabaki na Muhammad, siondoki. Bal abqa ma'a Muhammad, mimi nabaki na Muhammad. Fatafaja al-ab, baba akabaki kushangaa. Waghadhiba, akakasirika. Waqala ya bunay, akasema ewe mwanangu, atabqa ma'a rajulin gharibin la ta'rifuhu wa fi hadhihi al-ubudiyya, unabaki na mtu mgeni haumjui, alafu unabaki na utumwa huu, wewe si mtumwa wewe. Watatruku abaka walhurriya, unamwacha baba yako na uhuru, unabaki na mtu usiyemfahamu hata nasaba yake. Qala lan ajidu arhamu min Muhammadin la abi wala ummi, akasema sijawahi kuona mtu aliye mkarimu na mwenye huruma kumshinda Muhammad, sio baba wala sio mama, sijawahi kuona. Kwa hiyo siwezi kumwacha Muhammad, sijawahi kuona mfano wake, la abi wala ummi, sio baba wala mama, sina mfano wake, siwezi kumwacha Muhammad. Falamma raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-manzar, bwana mtume alipoona hali hiyo, watafdhili Zaidi lahu ala kulli albashar, na Zaidi amemfadhilisha yeye kushinda wale wote, hata baba yake hata mama yake, si chochote. Basi kwa sababu ya tabia zake, wadhalika liajli khuluqihi wa taamulihi, Ni kwa ajili ya tabia zake Mtume na kuamiliana na Zaidi. Amsaka biyadihi, alimshika Zaidi mkono wake. Alipomshika mkono wake, waqala ittabi'uni ittabi'uni, nifuateni nifuateni. Wanamuuliza ila ain, tunaelekea wapi? Akamwambia ittabi'uni ittabi'uni, nifuateni nifuateni. Akaondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatta wasala ila al-Kaaba, mpaka akafika pale al-Kaaba. Wajamaa an-nas, akawakusanya watu. Waqala ayuha an-nas, akasema enyi watu, i'lamu anna Zaid ibn Haritha al-yawma huwa Zaid ibn Muhammad, tambueni Zaid ibn Haritha leo atakuwa ni Zaid ibn Muhammad na wala sio Zaid ibn Haritha. Wa hadha kana qabla at-tahrim at-tabanni fi al-Islam, na hii ilikuwa kabla ya kuharamishwa tabanni katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ulipokuja ukasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waitieni majina ya baba zao, huo ndo utukufu mbele ya Mola wao na ndo uadilifu mbele ya Mola wao. Na hii kwa sababu ilikuwa ni kabla ya Uislamu, akasema Zaidi kuanzia leo amebadili nasab, amekuwa ni Zaid ibn Muhammad, yarithuni wa arithuhu, atanirithi nikifa na mimi nitamrithi pindi ya kifa. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume akamhamisha Zaid min al-ubudiyya, kutoka kwenye utumwa, ila sayyidi min sadati Quraish, akampandisha daraja katika watukufu miongoni mwa watukufu wa Makuraish, lahdhatan, tena mara moja. Baba yake alipoona mazingira hayo, basi radhiya an, akaridhika na hali hiyo. Wa asbaha dhalilan, akawa ni mdhalili, akasema min alyawmi la akhudhu Muhammad, la akhudhu Zaidi an Muhammadin, kuanzia leo simchukui Zaidi kwa Muhammad. Qad itma'anna qalbi, moyo wangu umetulizana. Wasakana qalbi, moyo wangu umetulia. Wa radhiya bihadha al-amri, na akaridhia kwa jambo hili. Ndugu zangu katika iman, udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i al-mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum thumma usi nafsi bittaqwa Allahi marratan thaniya, wa laqad faza wa najal muttaqun. Ikhwata al-afadhil, kaifa kana hadha khuluqu rajul, zilikuwaje tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Amala an-nasa bi akhlaqihi wama amala an-nasa bi akhlaqihim, aliamiliana na watu kwa tabia zake yeye kama yeye, hakuamiliana na watu kwa tabia zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Zaid ibn Haritha radhiyallahu ta'ala an shahida mashahida kathira, akashuhudia vita vingi, akashuhudia vita vya Badri, akashuhudia vita vya Uhud, akashuhudia vita vya Khandaq, akashuhudia Hudaybiyah, akashuhudia na Khaybara. Wastushhida fi azwati Mu'ta, akauawa katika vita vya Mu'ta. Na huyu ni miongoni mwa wale makutabu alwahyi ala rasulillah, ni miongoni mwa wale waliokuwa ni waandishi wa wahyi juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huyu ndiye aliyepewa kazi ya jam'i alquran, ya kukusanya ile Qur'ani wakati ilikuwa ni mutafarriqa. Angalia, amejifunza kwa Mtume, akapata akhlaqi, akaaminika mpaka kwenye wahai, faswara aminan, akawa ni mwaminifu hata fil wahyi, mpaka hata kwenye wahai ambaye utokaye juu mbinguni. Dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ahlihim, Bwana Mtume akaondoka kwenda nyumbani kwa akina Zaid baada ya kuuawa Zaidi kwenye vita vya Muta, liyuaziyahum, kwenda kuwapatazia. Fa indama qadima ila baitihi, alipofika nyumbani kwa Zaidi, basi taallaqat ibnatan lahu, akashikiliwa na binti yake na Zaidi kwenye miguu. Wahia mujhashatun bilbuka, Bwana Mtume akiwa analia. Wakanat almarrata alwahida, na hii ndio ilikuwa ni mara ya mwanzo allati baka fiha sallallahu alayhi wasallama hatta intahaba, ayu hatta irtafa sautahu bilbuka. Na hii ndio ilikuwa ni mara ya mwanzo Mtume kulia mpaka sauti yake ikasikika. Hii ndo mara ya mwanzo Mtume kulia mpaka sauti yake ikasikika. Wa huwa ma wasafahu nabiyu bilbuka alhabibi ala habibi. Kilio hichi cha Mtume kilionyesha kwamba mtu analia, anamlilia yule ampendaye, Na yeye pia Zaidi alikuwa akimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamlilia kipenzi chake, ni kipenzi amlilia kipenzi chake. Faqad kana Zaid ibn Haritha min ahabbi nas ila qalbi. Zaid ibn Haritha ndo alikuwa anapendeza sana kwa Mtume, wa a'azzihim makana, na alikuwa na nafasi kubwa kwa Mtume kabla islami wa baada, kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu. Yaqulu Abbas ibn Mahmud al-Iqaru rahimahullahu ta'ala. Abbas ibn Mahmud al-Iqari anasema, amili nasa bi akhlaqik, amiliana na watu kwa tabia zako, la bi akhlaqihim, sio kuamiliana na watu kwa tabia zao. Kwa sababu gani? Anasema fanasu fihim al-ghashash. Ukiamiliana na tabia za watu, kuna watu wengine wana tabia za ghishi, za dhulma. Kuna watu wengine walkadhabu, kuna watu wengine wana tabia za wizi. Ukiamiliana na tabia zao, wewe utakuwa ni mtu wa dhulma na wewe utakuwa ni mtu muongo. Lakini sio hivyo tu, walmunafiq. Ukiamiliana na tabia za watu, kuna watu ni wanafiki. Achana na tabia za unafiki, amiliana na tabia zako wewe. Walmukhada, na kuna wapo watu wenye vitimbi. Wasariq, kuna watu ni wezi. Wazunati, na kuna watu ni wazinifu. Washurabu lkhamr, na kuna watu ni walevi. La tuamiluhum biakhlaqihim, usiamiliane na tabia zao. Amiluhum biakhlaqik, wewe amiliana na hao watu kwa tabia zako. Hata yataatharu biakhlaqik, mpaka waathirike na tabia zako. Walau amalta kulla wahidin bima fihi, laiti ukaamiliana na kila mmoja kwa tabia zake alizonazo, lajtamaa fika ma tufariqu fihim, ungekusanya tabia ambazo zitawagawa wao na zitakutoa wewe pembeni katika dini yako. Wasirta hatta linnas, na wewe utakuwa ni okoto la watu, maanake wewe utakuwa huna thamani yoyote kwa watu. Ndugu zangu katika imani, hata tuamila nasa bi akhlaqik, ma hiya akhlaqak, ili uamiliane watu na tabia zako. Tabia zako ni zipi? Ili uamiliane na watu kwa tabia zako, ma hiya akhlaqak, tabia zako ni zipi? Hal salahta akhlaqaka kabla an tusaliha ghaira, je, umetengeneza tabia zako kabla hujatengeneza tabia za wengine? In lam yakun dhaka lasta muathiran, kama hujatengeneza tabia zako huwezi ukaathiri mtu yoyote. Zaid ibn Harith amemkataa baba yake, kamkataa mama yake, kakataa baba zake wadogo, kawakataa kaka zake, akakimbilia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Akhlaqu nabii sallallahu alaihi wasallam, ni tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wewe lea mtoto wa mtu, alafu siku moja wazazi wake waje wamtafute, wakwambie tunamtaka mtoto wetu. Kwa tabia ulizoamiliana nazo, kwanza akiwaona tu hivi anakimbia, anawakimbilia, anasema kwa huyu mtu sirudi tena, hapa ni jela au ni jahanamu ndogo, sirudi tena kwa mtu huyu. Tunaishi na watoto wengine ni mayatima kwenye miji yetu. Tunaishi na watoto wengine wazazi wao hawana uwezo. Tunaishi na watoto wengine hata hawawajui wazazi wao. Lakini vipi tunaamiliana na wale watoto? Je, familia zako, mke wako anaamiliana vipi na wale watoto? Wakati mwingine umemuoa mwanamke na wewe una watoto wengine hajawazaa yeye. Wale watoto wanalelewa vipi na huyo mke wako? Kama sio adhabu, wako kwenye jahannam. Wale watoto laiti wakiambiwa leo hii ondokeni hapo, wanakimbia, wanatoroka, hata kama hawajui wapi wanaenda, kwa tabia mnazoishi nazo pale ndani ya nyumba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka antar raufur rahim. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka antar raufur rahim. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.